Baada ya kuangazia hali ilivyo katika mji wa Singida na shughuli zinazofanywa na Bodi ya Maji Bonde la Kati, leo tupo hapa, yani kazi na dawa.
Tuilinde nchi yetu Tanzania na vyanzo vya maji Tanzania.
Juma hili makala ya Maji ni Uhai ipo katika viunga vya mji mdogo wa Mto wa Mbu, eneo mashuhuri kwa ajili ya kilimo na biashara ya ndizi wilayani Monduli mkoani Arusha. Eneo hili pia ni sehemu zinazotunzwa na kuhifadhiwa na Bodi ya Maji Bonde la Kati Singida. Wakazi wa maeneo haya asilimia kubwa wamekuwa wakijishughulisha na shughuli za kilimo na ufugaji, ambapo vyote hivyo kwa namna moja ama nyingine hutegemea uhakika wa huduma ya maji kwa ustawi wa shughuli zao. Eneo hili ndipo panapopatikana chanzo cha ziwa Miwaleni, ziwa ambalo limekuwa likihudumia maeneo mbalimbali yanayopakana na vijiji vya maeneo haya. Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi yanayochagizwa na kuendelea kwa shughuli za kibinadamu ikiwemo kilimo na malisho ya mifugo katika chanzo cha maji ziwa Miwaleni, eneo la mji mdogo wa Mto wa Mbu, kata ya Majengo, wilayani Monduli mkoani Arusha, kunatajwa kuathiri mazingira na uoto wa asili katika eneo hilo kwa maslahi ya vizazi vya sasa na baadaye. Katika kufahamu hilo, uongozi wa Bonde la Maji la Kati umeendelea na zoezi la utoaji wa elimu na uwekaji wa mipaka, mabango maalum ya tahadhari na namna bora ya utunzaji wa vyanzo vya maji katika maeneo yanayozunguka ziwa hilo kwa kushirikiana na wananchi. Wataalamu wanaweka wazi kuwa takwimu za hali ya maji husaidia kuhifadhi rasilimali za maji, na hapa Mhandisi Nyacheri Mramba, ambaye ni mhandisi wa mazingira Bodi ya Maji Bonde la Kati, anatueleza dhumuni na umuhimu wa zoezi hilo katika chanzo cha ziwa Miwaleni.
Chanzo hiki cha ziwa Miwaleni kwa muda mrefu sana kimekuwepo kina uvamizi kinaingiliwa sana na binadamu, ambapo shughuli kubwa ambazo zinasababisha uharibifu katika chanzo hiki ni shughuli za kilimo na ufugaji, ambapo katika upande wa kijiji cha Majengo kuna wakulima wengi sana, lakini kwenye upande wa kijiji cha Mungere wafugaji ambapo ni Wamasai wapo. Kwa hiyo leo hapa tupo, dhumuni kubwa kabisa ni uhifadhi na utunzaji wa chanzo hiki cha ziwa Miwaleni ambapo kipo katika vijiji viwili vya Mungere na Majengo. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa kushirikiana na viongozi wa vijiji hivyo viwili, viongozi wa tarafa na wa vijiji, lakini pia tuko na timu kutoka JKT ambapo tunashirikiana nao katika kazi ya uhifadhi wa hiki chanzo. Na zoezi kubwa ambalo tunalifanya leo ni uwekaji wa mabango ya mazuio ya shughuli za binadamu katika chanzo hiki, ambapo hapo awali tulikuwa tumefanya zoezi la mwanzo kabisa ni kuzunguka na kupitia huu mpaka pamoja na wananchi kuangalia haya maeneo ni yapi yatakayofaa kuhifadhi, na baadaye tulikubaliana. Lakini sasa leo baada ya kukubaliana hapo nyuma, leo tumerudi tena kwa shughuli ile ya kuweka mabango, ambapo kwa zoezi letu kwa leo nadhani tumelikamilisha vizuri na shughuli nzima imeisha hapa. Jumla ya mabango 10 yamesimikwa katika hiki chanzo kwa ajili ya kuhifadhi, na wananchi wamepewa elimu kwamba hiki chanzo kiendelee kutunzwa na wasiingize mifugo wala shughuli za kilimo zisiendelee kuwepo ndani ya hilo eneo la ziwa. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni hawa tu wananchi wenyewe, kwamba yale yote ambayo tuliwaelekeza na ile elimu yote ambayo tuliwapa ni wao kuifanyia kazi na hiki chanzo ili kije kuwa endelevu kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Hiki chanzo kina maji mengi sana kama unavyoona hapa. Hiki chanzo maji yake yanaanzia kwenye milima ya huko milima ya Ngorongoro, lakini pia hutililika mpaka uishia kwenye ziwa Manyara. Kwa hiyo utunzwaji wa hiki chanzo ni kitu cha muhimu sana kwa hizi jamii zinazozunguka ili eneo.
Baadhi ya wananchi wakiwemo wakulima na wafugaji nao hawakuwa nyuma katika ushiriki wa zoezi hili mara baada ya kuelimishwa juu ya umuhimu wa utunzaji wa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai. Sikia wanachosema Salum Rashidi na Meshak Paul.
Katika zoezi hili Mimi tamko langu rasmi nasema ni kwamba ni zoezi ni nzuri, kwa sababu ni kwamba zoezi hili ni kwa faida ya sisi wananchi wote wa eneo la bonde la wa Mto wa Mbu. Kwa hiyo kwa upande wangu nikiwa kama ni mkulima, mimi sioni kwamba ni kitu kibaya kinaharibika labda ni nini. Ni zoezi ambalo linalorekebishwa au kutengenezwa na wataalamu kutokana na jinsi mazingira yalivyokuwa yanahitaji utunzaji, na sisi kama wananchi tunapenda kutunza mazingira, mazingira yatunzwe na yakutunze. Kwa hiyo zoezi hili kwa ujumla mimi naona zoezi ni nzuri kwa sababu ni faida la leo na taifa na kwa kizazi cha leo na kizazi cha kesho. Mimi kwa binafsi mimi haya mazingira najiandaa kuangalia mazingira ili yasiharibiwe. Nikiwa kama ni mwananchi, mimi niko tayari kulinda na kuitunza na kuangalia uharibifu wote itakayotokea, mimi niko tayari kutoa. Mwanzo ilikuwa mazingira kwa kweli yanaharibika, yanaharibika sana. Yanaharibika sana kwa sababu utakuta haikuwa na ile msimamo maalum wa kuweza kuweka utaratibu muhimu au utaratibu maalum wa kuweza kuangalia kwamba ni kweli sasa jambo muhimu limefanyika na sisi tunastahili kuliheshimu.
Tunamshukuru tu Mungu kwamba jambo hili limekuwa likileta shida, migogoro mingi imekuwa ikitokea baina ya mkulima na wafugaji. Lakini kwa sasa basi tumeona kwamba agizo la serikali limeenda kufika hitimisho kwamba mabango haya sasa yamezungushwa katika eneo hili la Ziwa Miwaleni, kwamba wakulima sasa wataheshimu ziwa hili na vile vile sisi kama wafugaji tutaheshimu eneo hili kwamba tayari sasa limeshawekwa katika mamlaka ya serikali kwamba tutaiheshimu kwa sababu tayari mipaka zimeshawekwa. Tumejipanga kwa ajili ya kuzuia sasa uharibifu kama vile mifugo ambayo ilikuwa ikipita katika mapario na kupeleka udongo hasa katika vyanzo vile vya maji. Kwa hiyo tumejipanga, tuna vijana ambaye tayari wapo kwa ajili ya kushirikiana na jamii nzima kwamba kuhakikisha uharibifu huu hautasimama. Tuna vijana ambao wamefuzu jeshi la migambo.
Uanzishwaji wa jumuiya za watumia maji katika maeneo mbalimbali ya usimamizi wa mabonde ya maji umekuwa chachu ya udhibiti wa uharibifu wa vyanzo na namna bora ya utunzaji na matumizi ya maji kwa wananchi. Je, awali miaka kadhaa iliyopita hali ilikuwaje? Mzee William Francis ni mwenyekiti wa jumuiya ya watumia maji bonde la Mto wa Mbu, anasema chanzo hicho kimekuwa kikitumiwa na kata zaidi ya 3 kwa ajili ya mahitaji mbalimbali.
Kwa ukweli ilikuwa ni changamoto kubwa. Ilikuwa kipindi cha masika kidogo kunakuwa na afadhali, sababu maji yanakuwa mengi maeneo yote. Wakulima wanatumia maji kupita mifereji na wafugaji wanalisha pembeni kwa sababu maji yapo na malisho. Lakini inapofika kiangazi kuanzia mwezi wa 8 mpaka wa 9 wa 10 mpaka mwezi wa 12 kunakuwa na shida sana, kwa sababu mifugo ikishaingizwa ndani ya vyanzo inakanyaga ardhi ile oevu, inaziba maji yale, zile chemchemi ambazo zilikuwa zinatoka zinapungua, nyingine zinakauka, nyingine zinapungua. Kwa hiyo uhaba wa maji unakuwepo kwa wakulima na kwa wafugaji pia. Sasa inasababisha migogoro. Mfugaji anapeleka mifugo yake kwenye maeneo ya kilimo na anapita kwenye mifereji ambayo wakulima wanatumia, anakanyaga, kisha kanyaga maji yanaziba, hayatoshi mashambani. Kwa hiyo kunakuwa na migogoro mikubwa sana kwa sababu hilo. Lakini kwa sasa, kwa sababu hali hii imeelekea hivi, kila mmoja atajua mipaka ya eneo lake, maji yatakuwa mengi, maana tuna mabwawa kwa ajili ya mifugo na yanatumia maji kutoka kwenye mfereji huu ambayo kila wanazamu zao kila wakati akipungua maji inajazwa, anajazwa ili mifugo isije kwenye maeneo ya kilimo. Na wakulima pia wana kazi zao za kufanya usafi wa mifereji na kurekebisha yale maji kwa kupangiana kwa zamu, maana tuna unity na skimu za umwagiliaji kwa ajili ya kusimamia suala la umwagiliaji.
Kwa kweli kule mwanzo kulikuwa ni pabaya, miti inakatwa hovyo, lakini tangu tu tulipoanza mchakato wa wataalamu walipoanza mchakato, tumemwona Mungu, tumeona vyanzo vya maji vimekaa vizuri, pia tumeona mazingira yamekuwa mazuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Hali kwa ujumla huko mwanzoni kulikuwa kuna kidogo uharibifu wa mazingira pia ulikuwepo, ikiwa ni pamoja na kukata miti hovyo kidogo kiasi, na vile vile inaonekana hata mifugo pia nayo ilikuwa inasumbua sana. Sana sana tuseme uharibifu mkubwa sana ulikuwa ni wa mifugo. Na kuna kipindi vile vile ilifikia Kwenye vyanzo vya maji, vyanzo vingine vikawa vilikauka, lakini namshukuru Mungu baada ya kuweka kivizuizi, basi naona kama maji sasa hivi yamekuwa ni mengi.
Lakini ni kwa kiasi gani uwekaji wa alama hizo za tahadhari na mipaka kwa ajili ya kutunza vyanzo hivyo utaongeza tija kwa wananchi chini ya usimamizi wa viongozi wa jumuiya pamoja na serikali?
Sisi ndio wenye mamlaka ya kusimamia rasilimali za maji ndani ya bonde la Mto Umbu kwa niaba ya bodi ya maji ya bonde la Kati. Shughuli tunazozifanya hapa ni kuhakikisha kwamba vyanzo vyote vinakuwa safi na kutoa maji ya kutosha kwa wakati wote, na pia kuangalia mazingira ya vyanzo ili yasiharibiwe na mifugo au wakulima kwa ajili ya kuingia kwenye eneo la vyanzo na kusababisha uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tumefanya kazi hizi kwa muda mrefu, lakini kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa kutokuwa na mipaka inayoonyesha eneo la mazingira ni lipi au la vyanzo na eneo la shughuli za kibinadamu ni wapi. Lakini tunaishukuru wizara sasa kwa kukumbuka kutuona kwamba kuna umuhimu wa kuweka mipaka ya vyanzo, yani beacons na mabango kwa ajili ya kutahadharisha wananchi kuhusu umuhimu wa chanzo na kutofanya shughuli za kibinadamu ndani ya vyanzo. Kwa hiyo kwa siku ya leo ni siku muhimu sana ambayo tunaweza kuikumbuka kihistoria, kwa sababu ni muda mrefu tangu tumeanza kazi hatukupata msaada wa namna hii. Maana kila unapomkamata mwananchi anakuambia hapa ni eneo langu, kuna alama ipi inayoonyesha kwamba hapa mimi sifai kufanya kazi. Sasa tunashindwa kufanya hivyo kwa sababu hatuna mipaka ambayo inaonyesha eneo la hifadhi ya vyanzo vya maji na mazingira ni ipi na eneo pia la watu kufanya shughuli zao za kibinadamu. Lakini kwa sasa kwa sababu imeainisha, mipaka imewekwa na mabango yamewekwa makubwa ambayo yanaweza yakakaa kwa kuonyesha kutoka mbali na ya kudumu. Kwa hiyo tuna imani kwamba sasa vyanzo vitakuwa salama kwa sababu sheria itaendelea kufanya kazi. Kama sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji namba 11 inakataza shughuli ndani ya eneo la mazingira, na kuna sheria pia ya kumshtaki mtu na kupigwa faini au kifungo. Kwa hiyo sasa sheria zitafanya kazi kwa sababu tayari tuna mipaka ambayo imewekwa kuainisha maeneo ya kilimo, mifugo na maeneo ya kulinda vyanzo vya maji.
Mwanzo ilikuwa upatikanaji wa maji ni wa shida, lakini tangu tuanze kutunza mazingira, ina maana maji sasa hivi tunaipata kwa muda wote, tunapata maji. Kwa hiyo tutakapoongezewa nguvu na wataalamu wa utunzaji wa mazingira kama hivi mlivyokuja nyie, kidogo itatusaidia kuzuia mifugo na binadamu kuharibu, kukata misitu kwenye vyanzo vya maji. Mabango haya itakuwa ni alama elekezi kwamba yoyote atakayeonekana katika eneo ambayo imewekewa bango kwamba marufuku kuonekana eneo hiyo, hatua za kisheria itachukuliwa.
Katika kumulika zaidi jambo hili, nimezungumza na baadhi ya viongozi wa serikali wa kata na vijiji nikitaka kujua mikakati yao katika utunzaji wa eneo hili.
Tushirikiane kukitunza chanzo hichi ikiwa na pamoja na kuheshimu haya mabango yaliyowekwa. Sisi kama watendaji wa serikali tutahakikisha kwamba tunatumia sheria zetu ndogo ndogo na zile sheria mama kuhakikisha kwamba wale ambao watakiuka haya makubaliano tunawachukulia sheria ipasavyo. Vile vile elimu hatutachoka kuendelea kutoa, tutatoa elimu.
Eneo kubwa la ambalo tulikuwa tumelihifadhi lilikuwa lina alama zinazoainisha wazi kwamba zinazoonyesha wazi kwamba ni eneo la mazingira. Kwa kazi hii sasa ambayo imefanyika kwa siku ya tangu juzi na leo, sasa hivi imetenganisha eneo la kilimo na eneo la hifadhi. Na kwa kazi hii itatusaidia sisi sana kuhakikisha vyanzo na chemchemi nyingi za maji zinarudi kwenye eneo la Miwaleni ambazo zilishakauka kwa sababu ya shughuli za kibinadamu ambazo zilikuwa zinafanyika ndani. Kuna shughuli za kilimo, kuna shughuli za ufugaji ambazo zilikuwa zinaingia katika eneo hili. Kwa mipaka hii sasa itafanya eneo hili liendelee kuboreka na maji yataendelea kuongezeka, wakulima watanufaika na wafugaji watanufaika. Mimi ninachokisema sasa hivi ni kuchukua hatua kwa mtu yeyote yule ambaye atakiuka maamuzi haya ambayo yamefanyika sasa, na si kushirikisha watu wote kuwaona kwamba watu wote ni wahalifu. Ninachokiona mimi ni kwa yule ambaye atakuwa amekiuka taratibu, awe mfugaji awe mkulima, hatua zichukuliwe dhidi yake.
Kwa upande wake, mhandisi wa ujenzi na rasilimali maji kutoka Bodi ya Maji ya Bonde la Kati, Moses Sulumbi, akatoa wito kwa wananchi juu ya utunzaji wa chanzo hicho.
Moja ya majukumu ya bodi za maji za mabonde ni uhifadhi wa vyanzo vya maji, na katika zoezi la sasa hivi tulikuwa tunahifadhi Chanzo cha maji cha Ziwa Miwaleni. Hiki chanzo kimevamiwa na shughuli nyingi za kibinadamu ikiwemo mifugo. Wanatumia mifugo sana kunywesha kwenye hiki chanzo. Kilimo kinafanyika ndani ya hifadhi ya eneo la ziwa. Kwa bodi ya maji kwa kushirikiana na Wizara ya Maji ilitenga fedha kwa ajili ya uhifadhi wa eneo la ziwa. Kwa ujumla tuliainisha maeneo ya hifadhi. Hiyo kazi tulifanya tangu mwaka jana, na kuanzia mwezi wa 4 mwaka huu kazi ya hifadhi ilianza. Kazi ya kuainisha mipaka ikihusisha jamii inayozunguka eneo hilo ilifanyika, na hatimaye kufikia mwafaka kwamba eneo la kuhifadhi liwe wapi. Na leo ilikuwa ni siku rasmi sasa ya kuainisha, ya kuweka zile alama muhimu. Kwa tumeweka mabango ya kuzuia shughuli za kibinadamu zinazoendeshwa ndani ya chanzo. Tumeweka mabango kwenye maeneo ya mashamba ambayo yalikuwa ndani ya hifadhi. Tumeweka mabango kwenye njia zile za mifugo inayoingia kwenye ziwa kwa ajili ya kunywesha, na tumetenga eneo maalum la kunyweshea mifugo. Kwa hapa tuko kwenye sehemu ambayo imetengwa na jamii kwa ajili ya kunywesha mifugo. Kwa kuwa jamii imeshirikishwa ya kutosha katika utunzaji wa chanzo, tutegemee kwamba jamii ndio itakuwa ni walinzi wakubwa wa chanzo hiki, na tutegemee kwamba baada ya chanzo kutunzwa maji yataongezeka.
Katika kunusuru chanzo hicho, tayari wafugaji na wakulima wameingia makubaliano kwa kushiriki utunzaji bora wa chanzo hicho baada ya migogoro ya muda mrefu baina yao.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia